Nazo lazima uagize nje. Sasa huu ndio wito wangu kwa wasomi. Faida ya kuwa educated ni kupata hiyo elimu, halafu hiyo elimu ikusaidie kutatua matatizo yako katika mazingira utakayokuwa nayo. Ndio definition ya education na mtu ambaye yuko educated. Niwaombe basi Watanzania wasomi na wafanyabiashara, badala ya kukaa mnalalamika tu pesa zimepotea, Magufuli huyu amekuja, pesa zimepotea, njoo tengeneze kiwanda hapa. Sisi tunachotaka tuwe na kiwanda, vijana wetu watapata ajira. Hapa kuna vijana 120 wanapata ajira. Kwa hiyo ukizitaka pesa, pesa zipo, lakini pesa za bure hazipo. Kwa hiyo wanaolalamika kwamba hela zimeisha mfukoni, walalamike kweli, hazitakuja. Lazima uzitafutie mkondo mzuri wenye faida ya Watanzania wote.
Hatuwezi tukajenga taifa tukae tunabishana wakati vijana hawana ajira. Hatuwezi tukawa na taifa ambalo watu wetu na Watanzania wanakosa ajira, na wanaokosa ajira si wana CCM tu. Uwe mwana Chadema, uwe kafu, uwe huna hata chama, bado utakosa ajira. Nataka nibadilishe mwelekeo wa Tanzania. Inawezekana tumechelewa. Katika kipindi cha miaka 50 ni miaka mingi, lakini nataka niwaeleze nia ipo ya kuleta haya mabadiliko ya kweli kwa ajili ya Watanzania. National Milling iliyokuwa hapa sasa tunairudisha, itakuwa ndani ya hifadhi ya jamii NSSF. Wameshatoa bilioni 8, wameshakabidhiwa. Tutaanza process ili kusudi mazao yetu hata ukiwa sokoni pale Mkuyuni uende ukauze pale ukapate pesa, utengenezwe unga, utengenezwe mchele, pawepo na parking ya kutosha, watu wapate pesa na serikali ipate kodi na wananchi wapate ajira. Hiyo ndiyo Tanzania ya Magufuli ninayoitaka.